Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo huenda akawa na pambano nchini Marekani hivi karibuni baada ya kuachia ujumbe wa kusema kwamba ana mawazo ya kufika mbali hasa hasa kwenye mapambano ya kimataifa ambayo ana focus, huku akilisusa pambano la Twaha Kassim Kiduku ambalo lilikuwa linapigiwa upatu siku za hivi karibuni, huenda wakali hawa wawili wangezichapa. Baada ya Hassan Mwakinyo kuonyesha msimamo wake wa kusema kwamba hafikirii sana kupigana na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania, yeye kwa upande wake kwa sasa anafikiria kuitimiza ndoto yake ya kuweza kupata pesa nyingi kupitia mchezo wa masumbwi, na hili haliwezi kukamilika kama ataendelea kupigana na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania. Hassan Mwakinyo baada ya kuonesha nia yake hiyo na kuonesha picha mbalimbali akifanya mazoezi kwa kasi sana, basi kuna taarifa ambazo ni tetesi huenda Hassan Mwakinyo akaenda kupigana nchini Marekani kabla ya kuweza kutetea taji lake la WBO Africa ambalo alilipata visiwani Zanzibar baada ya kumchapa Mgana Elvis Ahog, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media. Sasa tetesi zinaonyesha kwamba Hassan Mwakinyo tayari mipango ya kwenda kucheza nchini Marekani imeshakamilika na inasemekana amesha saini mkataba wa kukutana na bondia kinara wa taifa lile ambaye anashika nafasi ya 12 kidunia kati ya mabondia 1603 kwenye division ya middle, huku akikamata nafasi ya 4 kwenye kati ya mabondia 260 pale nchini Marekani. Na huyu si mwingine ni bali ni Shane Mosley JR. Yes, inasemekana Hassan Mwakinyo tayari amesha saini mkataba wa kucheza na bondia huyu na mipango imeshakamilika. Huenda hivi karibuni Hassan Mwakinyo tusimuone Tanzania na akarudi nchini Marekani. Sasa watu wakataka kumfahamu huyu bondia ambaye amepewa upato kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye hizi tetesi za kusema kwamba ana pambano pale nchini Marekani. Shane Mosley JR ni mmoja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri kwenye division ya middle pale nchini Marekani. Ni bondia ambaye ana nyota 3.5 akiwa na jumla ya mapambano 25, akiwa ameshinda 21, amepoteza 4, akiwa hana sare hata moja, na rekodi hii inataka kushabiana kidogo na rekodi ya Hassan Mwakinyo. Lakini pia huyu ni bingwa WBO Nabo, bingwa ambao aliupata mwaka 2023 baada ya kumtwanga KO Dimitrios Barad, pambano ambalo lilifanyika tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023. Lakini pia ni bondia ambaye anatazamwa sana kama ni hatari katika taifa la Marekani kwenye division ya middle. Yes, kama imepita na tetesi zitakuwa kweli, Mosley kucheza na Hassan Mwakinyo atakuwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi pambano lake la mwisho ambalo alicheza Desemba 2 mwaka 2023 dhidi ya bondia Joshua Connell, pambano ambalo lilipigwa pale pale nchini Marekani. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye yuko division ya middle, anashika nafasi ya 87 kidunia kati ya mabondia 1603. Katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31. Ni bondia ambaye ana jumla ya mapambano 25, ameshinda 22, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Anaenda kukutana na Marekani huyu akiwa na rekodi ya kutoa ubingwa wa WBO Africa, ubingwa ambao aliupata dhidi ya Elvis Ahog, pambano ambalo lilipigwa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akipata ushindi wa technical knockout, pambano ambalo lilipigwa tarehe 27 Januari mwaka huu 2024. Kwa mwaka 2023 Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja ambapo alicheza dhidi ya bondia Kuvesa Katembo, pambano ambalo lilipigwa Jamhuri Stadium Dodoma, na kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo alishinda kwa ushindi wa point. Yes, kwenye rekodi kama ambavyo nimekusogezea dashboard ya wakali hawa wawili, wewe kwa upande wako unadhani nani anaweza kupata matokeo ya ushindi kati yao? Kwa sababu Mosley ana jumla ya nyota 3.5, wakati wa Hassan Mwakinyo akiwa na jumla ya nyota 2.5. Mosley yuko nafasi ya 12 kati ya mabondia 1603, wakati wa Hassan Mwakinyo akiwa nafasi ya 87 kati ya mabondia 1603 kwenye division ya middle. Mosley ana jumla ya mapambano 25, Hassan Mwakinyo pia ana jumla ya mapambano 25. Mosley ameshinda mapambano 21 kupoteza 4, wakati huo Hassan Mwakinyo akiwa ameshinda mapambano 22 na kupoteza mapambano 3. Kwenye umri, Hassan Mwakinyo ana umri wa miaka 28, wakati huo Shane Mosley akiwa na umri wa miaka 33. Yes, wote wanapiga style orthodox.
Ukiachana na rekodi hiyo, Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa ambalo wataalamu waliweza kupiga mahesabu ya muda ambao amepewa ili kutetea, huenda akapanda ulingoni mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Lakini pia Hassan Mwakinyo aliweza kuweka wazi kwamba kucheza na Twaha Kasim Kiduku inaweza ikawa ni moja kati ya pambano ambalo kwa upande wake atalifanya, na wengi wakasema kwamba akicheza na Twaha Kasim Kiduku itakuwa kipimo sahihi kwa ajili ya kujiandaa na kutetea taji lake la WBO Africa. Sasa katika mipango yake Hassan Mwakinyo kucheza na Twaha Kasim Kiduku huenda imegonga mwamba baada ya kutoa wiki mbili za kusema kwamba atasaini mkataba na Twaha Kasim Kiduku ili waweze kucheza, na hatujaona matokeo yote mpaka hivi sasa kama wakali hawa wawili wameweza kusaini mkataba huo, na kama hawajasaini, Hassan Mwakinyo aliweka wazi mipango yake ya kusema kwamba atakuwa anajiandaa kwa ajili ya kalenda ya kutetea taji lake la WBO Africa. Sasa huenda katika maandalizi ya kujiandaa ndio amepata pambano hili pale nchini Marekani, na hivi karibuni huenda Hassan Mwakinyo akatimkia Marekani. Je, kwa upande wako unadhani Hassan Mwakinyo akikutana na bondia huyu Shane Mosley JR, mkali huyu kutoka pale nchini Marekani, itakuwa ni kipimo sahihi kwake kwa ajili ya maandalizi ya kutetea WBO Africa? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.